Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mzigoni. Kama ilivyo ada, kipindi chetu cha Mzigoni huwa kinatembelea watu mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Leo Mzigoni imenileta Chang'ombe mwisho kabisa na kutana na dada hapa ambaye anajishughulisha na kushona. Alianza lini na kwa nini? Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Mzigoni. Karibu sana. Kama nilivyowaambia, leo kipindi cha Mzigoni kimenileta Tabata Chang'ombe mwisho. Nimekutana na dada hapa. Dada, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Samira, Samira Mohamed.
Samira Mohamed. Kama ulivyosikia jamani, dada anaitwa Samira Mohamed. Na mimi naenda kumuuliza swali. Dada, ni kitu gani kilikupelekea mpaka wewe ukapenda hii kazi ya kushona?
Kwanza kabisa mimi kilichonipelekea nikaingia kwenye kazi ya ushonaji, kwanza nilipenda kwa jinsi ninavyoona watu wanavyoendeleza wenyewe, na mimi nikajikuta nishajiingiza kwenye hii kazi ya ushonaji.
Lakini pia tungependa kujua ulivyoipenda ni wapi ulijifunzia mpaka ukaamua kuwa sasa hivi uko mwenyewe?
Sehemu nilipojifunzia sio mbali na hapa nilipo, ni maeneo ya hapa hapa Chang'ombe ndio nilipojifunzia hii kazi.
Kwa hiyo hapa unapokea wanafunzi, unaweza kufundisha au bado hujaanza kupokea mwanafunzi kumfundisha?
Kwa kupokea wanafunzi hapa mimi bado. Kwa kupokea wanafunzi bado, maana kulingana na mazingira yenyewe alafu na vifaa bado, maana kupokea wanafunzi mpaka umejipanga kidogo. Uwe na vifaa nini, ongeza hata cherehani za wanafunzi kujifunzia.
Ndio. Kwa una mpango wa kufungua ofisi kwa baadaye au?
Kwa baadaye mpango upo wa kufungua ofisi.
Katika kazi zako hizi maana za kushonaji pia nazo zina changamoto. Ni changamoto gani ambazo zinakukuta wewe ukiwa kama mshonaji alafu unashonea maeneo karibu na nyumbani, majirani na nini, na unashona kwa watu wote aina mbili kati wanaume na wanawake, wapi wanakupa sana changamoto?
Changamoto nayoipitia hapo, changamoto kama labda nimeshona nguo ya mteja au pengine mteja kaniletea nguo yake, anakuta pengine labda nguo yake bado nini, ndio unaposhangaa labda mteja mmeshindwa kuelewana. Mmeshindwa kuelewana, labda naanza kuna nini nguo yako imechelewa nini, mambo mengine kama hayo.
Kwa kati ya wanaume na wanawake wapi ni watata sana kwenye hii changamoto?
Hasa wanawake ndio watata zaidi.
Wanawake ndio watata zaidi. Hawaelewi. Ai, jamani, kama nilivyowaambia leo niko Tabata Chang'ombe mwisho na dada hapa kama alivyoelezea, wale mliokaa nyumbani hamjui wapi pa kuanzia, basi jamani tusikae nyumbani, tutoke twende kujifunza.
Hawaelewi.
Unaweza ukajifunza cherehani, na sio cherehani tu, kuna vitu vingi vingi sana vya kujifunza ili usiweze kukaa nyumbani. Hapa huyu ni mama wa mtoto mmoja na anahangaika, anashona. Umeolewa maanaye?
Nimeolewa na mtoto mmoja.
Una watoto wangapi? Vipi kuhusu mumeo na hii kazi ya kushona, unajigawaje ukiwa kama mwanamke? Maana unabidi muangalie baba, muangalie mtoto.
Najigawa tu mwenyewe muda kabisa na muda nautenga mpaka najigawa kwenye hizo kazi zote mpaka naziendeleza.
Unaweza kugawa, yani nyumbani kunakuwa sawa kwa sawa na kazi inaendelea.
Nagawa nyumbani kunakuwa sawa na kazi ya ushonaji yote naendelea.
Sawa sawa. Kwa maana unawashauri nini wakina dada ambao wamekaa nyumbani tu wanasubiri mume arudi aletewe, wako barazani wanapiga ubuyu kwa maneno ya siku hizi, unawaambia nini?
Mi nachowaambia au nachowashauri wadada waliokaa nyumbani watoke wajishughulishe, maana maisha ya sasa hivi yenyewe yana changamoto. Ukitoka kujishughulisha pengine inasaidia.
Hata kama sio kazi ya ushonaji, kazi zipo nyingi tu za kujishughulisha, unaweza ukajishughulisha na kitu chochote, mradi tu uingize 100, 200 ya kukidhi mahitaji madogo madogo. Nachowashauri tu watafute cha kufanya, wasiendelee kukaa vibarazani kupoteza muda. Ni hilo tu.
Kama mlivyosikia jamani, msikae barazani kupoteza muda, mjichanganye, yani mjichanganye. Au hata wewe akija hapa mkajichanganya, kazi ikaendelea, akapata 100, 1, 2.
Kazi inaendelea.
Kwani akikunja nguo huwezi kupata shilingi 100?
Shilingi 100 napata kazi.
Basi jamani, kama alivyosema mama Na, tusikae nyumbani tukapiga ubuyu. Jamani, ubuyu sasa hivi umepigwa na makati. Sasa hivi ubuyu ni pesa, yani kutafuta hela kwa bidii. Yani ukiwa unapiga ubuyu afu una hela yako unajikesh, unakuwa umemaliza kila jambo. Sasa hivi mwanaume anakuja anakuta umetenga hata kuku, kwa sababu una survive, unatafuta hela, mambo yanakuwa ni wasemaje mama Na?
Ndio hivyo kabisa jamani.
Basi sawa, na mimi nitakuja kujifunza.
Sawa, karibu sana.
Kwa hiyo napenda kuambia wenzangu tulikuwepo nyumbani, tutoke jamani, unaweza kuja hata kwa mama nao ukashangaa shangaa, mwisho wa siku ukuta umechukua nyuzi mbili tatu ukaweza kujifunza. Pia kuna mafundi wapo wengi wengi ambao wanapokea wanafunzi wa kuwafundisha, msikose kwenda kuwatembelea. Si vizuri sana mwanamke kukaa nyumbani au binti au mtoto. Kazi ni kujitafuta na ujitafutie. Kazi haiji nyumbani, lazima utoke utembee ili upate kazi. Leo kipindi changu cha Mzigoni kimeishia hapa. Nasema usikose kutufuatilia katika vipindi vingine vingi vingi vinavyokujia vya Mzigoni ambavyo vinakujia kila siku katika platform zangu zote. Facebook Neema Mwakitwile, TikTok Neema Mwakitwile, Instagram Neema Mwakitwile, YouTube napatikana kwa jina la Mwakitwile TV. Usikose kufuatilia. Nawapenda sana, karibuni na kwaherini. Haya, ni nguo gani unapokea zaidi kati ya za kike na za kiume? Wepi wanaleta sana kati ya wanaume yani? Wapi wanaongoza kwa kuleta?